Ndugu zangu mliohudhuria katika viwanja vitakatifu hivi hivi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, baada ya salamu kama alivyotangulia kuzungumza Sheikh Abbas, mimi ni mmoja wa ndugu zenu ambao tumehudhuria katika viwanja hivi, lakini basi ni uhujaji tu, ni kule kuja kuhiji tu ndiyo sababu kila mmoja aje aeleze hapa? Hapana, bali kama alivyogusia, iko sababu maalum. Hatuna mawaidha ya kutoa kwa sababu tunafahamu mawaidha gani naweza nikayatoa mimi mbele ya walimu wangu hapa wakubwa ambao Allah alhamdulillah amewakirimu. Tunaye Sheikh Usmani Maalimu hapa. Mimi binafsi nyumbani pangu pale nimemzoea kumuita mzee wa Leila, ambaye yeye mara nyingi sana amekuwa akimtolea mfano Leila mara kwa mara, kumtaja kwake wallahi kumenifanya mimi nilazimike niwe namtaja hivyo, unisamehe sana kwa hilo. Lakini pia hapa na Sheikh Yusuf Kidago, mashaallah, mzee wa Juja wa Maajuja. Nitasema nini mimi mbele ya watu kama hawa? Mashaallah, Allah awalipe kila la kheri watu hawa. Lakini pia na taasisi ya Zamzam kwa ujumla, Mwenyezi Mungu aitie baraka, aitie kheri na aipe manufaa makubwa ya dunia na akhera inshallah. Lakini pia na ndugu zangu wa taasisi ya Al-Hashmi ambao wao kimsingi mwanzo ilikuwa ndio safari yangu nimepitia kwao. Lakini pia na kila mmoja wetu aliyoshiriki mimi kunifikisha hapa inshallah. Katika Qur'ani Allah anasema na zikumbukeni zile fadhila ambazo mnafanyiana nyie kwa nyie. Kwa hiyo leo hii kwa sababu mbalimbali ambazo Allah kazitaka, pengine nikutane na kipaza sauti hiki, nimejikuta niko Zamzam. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri ndugu zangu Waislamu. Pia siwezi kuacha kuwasahau ndugu zangu kama vile Bwana Zuberi Mwinyi ambaye yeye kupitia kwake na familia yake wamegharamia safari hii. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe heri. Lakini pia siwezi, mtanisamehe sana, siwezi kuwasahau wake zangu, siwezi kuwasahau watu hawa. Nina wake zaidi ya wawili. Nyie mmezoea kusema zaidi ya mmoja ili tuseme wawili. Mimi nina zaidi ya wawili, sisemi zaidi ya mmoja. Mko baadhi yenu huwa mnaogopa vitu hivi kwa sababu sio kwa sababu ambazo si za Kiislamu kwa kweli. Ni kwa sababu za woga. Woga ambao umejaa kwenye nafsi zetu kiasi kwamba mpaka tunakaribia kuwafanya wake zetu kuwa ni miungu. Ndio. Unaogopaje? Kwa mfano maisha yenyewe ndio haya haya. Labda nikufahamishe kitu kimoja ndugu yangu. Mimi mwenzio Allah kanijalia sioni kabisa macho. Na changamoto hii imenipata toka nikiwa na umri wa miaka 4. Nimesoma Qur'ani nikiwa hivi hivi kwa kusikiliza. Nasoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusikiliza. Nasoma Injili, Taurati na Zaburi kwa kusikiliza, na masomo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo Allah ameniruzuku kuto kuona kabisa kabisa kabisa. Hata ukipitisha mkono wangu hapa usoni kwangu sitajua. Na hata hapa nilipo naamini nimewafesi vizuri kwa sababu tu niko na nyinyi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kitu kikubwa sana ambacho mimi nawahusia na kuihusia nafsi yangu pia, tujitahidini sana. Moja kati ya mambo ya kushikilia sana ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kupitia njia hiyo mafanikio yetu ya kiulimwengu, mafanikio yetu ya kiakhira yatapatikana. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa wale ambao wanashughulika sana na mambo ya YouTube, WhatsApp na nini, tafuteni, andikeni pale faida za kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakuta wanakuja watu wengi pale, lakini mada mojawapo ni ya Sheikh Usmani Maalim, ameizungumza kwa dakika 49 akisisitiza sana swala la kumsalia Bwana Mtume, na akawa anataja pale miongoni mwa vitu vinavyoondoka ni humumu, jekejeke na mambo kadha wa kadha yanaondoka kwa kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shehe wangu utanisamehe sana na kutaja sana kwa sababu wewe ndio nakufuatilia sana pia. Kwa hiyo utajiuliza, wewe umesema hauoni, umejuaje sasa kama dakika 49? Sinauliza mimi mkorofi. Nikiuliza, nikitaka kitu nauliza na dakika ngapi hiyo mada, akasema nani?
Ni hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi moja kati ya wapenzi wakubwa na kupenda sana kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, hamu ikanijia kwenda kumsalimia bwana huyu, hamu ikanijia kwenda kutoa salamu katika mbele yake, katika mji wake, katika kaburi lake, lakini nafikaje? Wallahi nikawa inanijia fikra kwamba tumeambiwa ukimsalia Mtume unapata kila kitu. Leo nitafanya. Waislamu, naomba niwe mkweli, sikuanzia kwenye jambo la hija, nimeanzia kwenye mambo mengine. Jamani, mimi ni binadamu, na kama binadamu katika dunia hii kuna vitu pia navipenda kama mtu. Kuna moja ya timu yangu huwa naipenda vile vile. Sasa ilikuwa imetolewa kwenye mashindano fulani, imebakia kwenye mashindano fulani, na ili iendelee itakiwa icheze playoff. Sasa imekwenda kwenye ardhi ambayo kupata ushindi ni aghalabu sana. Sasa itakuwaje? Kasema hapana, nitamswalia Mtume angalau nusura ipatikane. Wallahi wa billahi, Mungu anisamehe, nimefanya hivyo. Nasema ukweli wangu hapa kwa sababu nyinyi hamnipi dhambi wala hamnipi thawabu. Nasema ukweli, na nasema hayo kwa sababu ni majaribio nimeyafanya kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waislamu, kwa kweli nimemsalia Mtume mara nilizozitaka. Ulipofika ule muda, ile timu ilipata ushindi wa bao 1-0 na imefaulu kupita kwenye kile kikwazo. Nikasema Mungu wangu, sirudii tena. Kumbe ni hivi. Sasa nafanyaje? Nasema hapa itabidi niende kutekeleza hamu yangu kama ambavyo nimeiweka katika dhamira yangu. Nini? Ni kwenda kumsalimia huko aliko. Sasa nafanyaje? Nikaona kwamba leo najaribu jambo ambalo ni kubwa kabisa, hata kwenda kumwambia binadamu mwenzangu ni ngumu. Leo nikiwa na shida ya shilingi 1000 shia basi, nakuja kwako nikwambia bwana, na shida 100,000, unaweza ukanipatia na hivi. Lakini jambo linaloanzia milioni 10, hata kumwambia mwenzako unahisi muhali hivi. Nikasema leo nitafanya. Waislamu, nilianza kufanya siku hiyo kuanzia baada ya salati subh. Nimeeleza sana katika maelezo yangu katika clip iliyopita, lakini pia nimeanza toka salatul fajiri ile nimeipiga mpaka saa 3:30 au na dakika 20 hivi, tayari nimetimiza 7,000. Ndugu zangu, hazikupita siku nyingi, nikapata simu, nikaulizwa swali, umeshawahi kwenda kuhiji? Nikasema hapana. Unataka kwenda? Nikasema hata sasa twende. Wallahi na hamu kabisa, hata sasa twende. Kaambia una passport? Nikamwambia sina. Haya, sasa fuata taratibu hii na hii na hii na hii upate passport. Ndugu zangu, nikaongeza bidii ya kumsalia Mtume, hesabu yake sasa siijui. Sijui zile kule nilisoma 7,000, lakini hapa nilikuwa sijui, wasije wakanikwamisha watu. Lakini mdomoni ikawa haitoki. Nikaenda serikali ya mitaa, cheti cha kuzaliwa sina, ikabidi niende mahakamani. Kila sehemu niliyokwenda Waislamu nilikuwa napata usaidizi wa kunisaidia. Na kwenda migration pale, wallahi pasipoti yangu niliipata ndani ya siku 3 tu. Alhamdulillah rabbil alamin. Leo nakuja kukanyaga mahali ambapo alikanyaga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Najisikia raha, sio raha tu, najisikia na radha pia. Unajua unaweza kupata raha afu huna radha. Mimi vyote nimepata. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mimi shughuli zangu si zingine, ni kutembea hapa na pale, huku na kule, kwa ajili ya kutangaza la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Hii ndio kazi yangu toka mwaka 1997 nikiwa na umri mdogo tunafanya kazi hii, na nikiwa hivi hivi. Na kwa kweli moja kati ya watu ambao wanastahili sana pongezi kutoka katika mdomo wangu si mwingine bali ni Sheikh Swaimu. Nyakati zote hizo tuko naye akifanya kazi hiyo, kutorekodi, kurusha na mambo mengine. Mwenyezi Mungu naye amlipe kila la kheri, anafanya kazi kubwa sana ya dini. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kama nilivyosema, lengo ni kuja kushukuru, lengo ni kuja kueleza yale mazingira ambayo yapelekea mpaka mimi nimefika hapa. Nimeona iko haja kushirikiana na wenzangu na kuwashirikisha wengine waone kwamba iko njia ya kutatua matatizo yetu sisi, iko njia ya kurahisisha ugumu wa shida zetu, nayo si nyingine bali ni kukithirisha kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tusiache, tujitahidi, Uwe nayo karibu. Namalizia kwa kusema, enyi ndugu zangu watukufu wa Islamu, Allah anasema katika Qur'ani, thumma latusaluna yauma idhin ani naimi, kisha waja watakuja kuulizwa katika kila neema waliojaaliwa nayo, wataulizwa nini walifanya. Waislamu, aya hii ndiyo ambayo siku zote inanyima usingizi mimi na nijihisi ninalawama mbele ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu kama nimenyimwa neema ya macho, neema ya ulimi ninayo. Nimenyimwa neema ya macho, neema ya nguvu ya mwili ninazo. Hizi ni neema zote hizi nimetoka kwa Allah. Fabi ai arai rabbikuma tukazibani. Ni neema gani basi unaweza kusema kwamba inatokana na chanzo chake kawa wewe ni wewe mwenyewe? Sasa ninachowasisitiza Waislamu, ndugu zangu, Allah kakuruzukuni nyinyi macho mnaona, jambo ambalo ndio kubwa zaidi, neema ambayo haimithiliki na chochote, huwezi kuifananisha na chochote. Neema hii ni neema yenye umuhimu mkubwa sana Waislamu. Kwa neema hiyo mtakuja mtaulizwa, kama mtashindwa kutake advantage hiyo mliopewa kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waislamu, haya mambo ya kuuliza tutaulizwa kweli. Ndugu yenu mimi nimepungukiwa jambo kubwa sana. Mnatufundisha nyinyi mashehe zetu siku zote, mnamkariri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema kwamba yoyote aliyenyang'anywa vipenzi viwili, yani macho, kisha akawa na subira, basi yeye hana malipo isipokuwa ni nini? Pepo. Sasa swali la msingi liko hivi, kwani kiwete sio mlemavu? Kiziwi sio mlemavu? Je, bubu si mlemavu? Kwa nini upendeleo huu apewe kipofu? Ni kwa sababu wa uzito wa kilema alichonacho, sio cha kawaida. Waislamu siku zote mimi namuomba Mwenyezi Mungu na kuomba Allah, ikiwezekana jambo hili liishie kwangu tu, usimpe Muislamu mwingine. Uzito wake ni mkubwa ndugu zangu, mtihani wake ni mkubwa. Vinginevyo wewe kazi yako ni kulia na kusikitika, ila marahama rabbi, wallahi radhimu. Hebu fikiria Waislamu, mahali pa stara, mahali pa siri kama chooni, unapotakiwa kujistiri peke yako, yote yanayotokea kule yawe ya kwako wewe tu, uyajue wewe tu. Unapelekwa na mtu wakati mwingine anayekuheshimu sana, mwanao anakupeleka kule, na sio anakupeleka tu, inabidi akusubiri. Katika huko kukusubiri, unaweza usikizi kikamilifu haja yako, kwa hofu kwamba huenda namchosha yule unipeleka, kwa hofu kwamba huenda labda namchelewesha na mambo mengine kama haya. Leo ndugu yangu, hebu jiulize, mwanao huyo huyo mwanao umemzaa lakini haumjui. Wewe unadhani mtihani mdogo huo? Mwanao humjui, unafanya kusimuliwa, da bwana Asia anafanana sana na bibi yake, lakini bibi yake yenyewe unamjua? Basi humjui. Nyinyi wenzangu leo hapa tayari mnapiga simu nyumbani na mnataka mtumiwe video, vipi familia zinaendeleaje? Hebu pigeni picha nimuone, nikuone sasa ukoje ukoje, ingawa uko hapa, lakini mimi hata nikitumia picha naijua. Basi hebu fikiria ndugu yangu, mkeo ambaye unashirikiana naye kila kitu, mpaka kitanda mnashirikiana shuka moja, lakini haumjui mke wako, haumjui. Umemshika mkononi, unalala naye, haumjui. Wewe unadhani mtihani huo ni mdogo ndugu yangu? Leo Allah wewe kakupa hayo macho, lakini macho yako yanajua kuona tu wasichana wa watu na kichochoro gani ubanane naye. Macho yako yanaweza kuona tu gesti basi, lakini vikao vya kheri havioni macho yako. Macho yako yanaweza yakaona gesti kama tulivyosema na majumba mengine ya ajabu ajabu, ndio unajua hayo. Macho yako hayauoni msikiti. Ukiambiwa tufanyeni ibada, twende tukafanya ibada, hapana ustazi, niombee sijajaliwa mwenzio. Ndugu yangu, hivi wewe upewe nini ndio useme umejaliwa? Ujaliwe kitu gani? Upewe kitu gani ndio utasema yes, hapa sasa mimi nimejaliwa? Labda unataka siku moja mwanamume, inshallah umelala, asubuhi umeamka umejikuta mjamzito, ndio useme yes, hapa nimejaliwa. Labda ni hivyo, lakini nje ya hivyo Unajaliwa kipi? Hujawaona wenzako hawatembei mpaka washikwe? Mimi mwenyewe nimekuja hapa kwa kushikwa kwa sababu ya macho. Leo hii ikitokea sababu inatulazimisha tukimbie, Mungu atunusuru. We mwenzangu, breki ya kwanza itakuwa kule Masjidi Haramu kule Maka, kwa mbio utakazotoa hapa. Lakini mwenzio mimi naweza nikanyanyuka hapa nikazuriwa na nguzo tu za maturubai hayo. Utakwenda wapi? Hata kufanyaje? Lakini mwenzangu wewe unaweza kuchomoza hata kwenye dirisha dogo ukapita. Kwa hiyo ndugu zangu, ibada ya neema ya macho ni neema ya kuichunga, ni neema ambayo unatakiwa ujue kila siku ukilala, ukifumbua unaona. Kama unaweza swali hata raka mbili, mshukuru Allah. Mshukuru Allah, sio jambo la mchezo. Usije ukaja upande wangu mimi huku ni mtihani. Hebu fikiria ndugu yangu, mtu mwenye mazingira kama haya, mwenye hali kama hii, ule kutokuona tupu ni mtihani, kule kutokuona tupu ni mzigo. Lakini hapo hapo ana mzigo mwingine wa kutakiwa aishi. Anaishije mtu kama huyu? Anawezaje kuendesha maisha mtu kama huyu? Kukidhi haja za ndoa kwa maana ya familia, watoto wanasoma na mambo mengine kadha wa kadha. Allah mwenyewe ndiye anajalia, haya mengine yanakwenda. Ndugu zangu, sina la kurefusha, nirudie kuwashukuru ndugu zangu wote ambao wameshiriki katika kuhakikisha mimi nimefika hapa, na nina imani siku chache zimebakia taelekea Madina kule kwa ajili ya kumsalimia mtukufu wa daraja, kipenzi wa Allah, kipenzi wetu pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kwa wale ambao wataona kuna lazima ya kuwasiliana na mimi, kamata namba hii. Namba yangu mimi ni 0714 19 50 83. Acha nikutajie na namba hii ambayo ndani yake inapatikana kwa WhatsApp, 0786 37 09 19. Nawaomba sana tushirikiane, nawaomba sana tuwasiliane, nawaomba sana tuwe karibu, tusaidiane. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatupa mwisho uliokuwa mwema kwa uwezo wake. Mwenyezi Mungu atatupa jaza iliyo njema. Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena, ndugu zangu wa taasisi ya Zamzam, insha Allah aipe nuru na aipe kudumu insha Allah, na taasisi zote ambazo zinashiriki kuleta mahujaji hapa. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.